Bilioni mapema siku ya leo, Diamond Platnumz ametumia akaunti yake ya Instagram kuweza kuwashukuru TRA makao makuu, lakini pia kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuwa mchango mkubwa kwa yeye kufanikisha masuala ya kikodi zaidi. Diamond Platnumz ametumia akaunti yake ya Instagram kuweza kuandika ujumbe maalum, ujumbe ambao ulikuwa ni wa kushukuru na kueleza ni kwa namna gani ambavyo baada ya malalamiko ya yeye kuhusiana na swala la TRA basi amesaidika. Ameandika, siku ya jana nilipata wasaa mzuri wa kuhudhuria makao makuu ya TRA kuzungumza nao na kupata elimu mbalimbali juu ya kodi. Kikao kilienda vyema na nikapewa elimu mbalimbali ambazo zitaongeza ustawi wa kampuni na biashara zetu pia, lakini pia namna sahihi ya kuendelea kuchangia pato la taifa. Kipekee ni mshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutupa serikali sikivu, lakini pia ni mshukuru Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, Kamishna Mkuu TRA Alphayo J Kidata kwa kuendelea kuwa mstari wa mbele kwenye kuhakikisha kwamba TRA inaendelea kuwa mlezi bora kwenye ustawi wa biashara na wafanyabiashara. Mkurugenzi Mkuu Taasisi ya Wasafi Nasibu Abdul Juma. Ujumbe ambao Diamond Platnumz amewacha kwenye akaunti yake ya Instagram, nimelazimika pia kuweza kupita kwenye upande wa comment section kuona watu wanazungumza vipi. Ninaye fundi miguu anasema sasa itakuwaje ndugu yangu? Halafu kuna mwingine ambaye anakuja hapa, mchochezi wa Insta anauliza hivi Diamond Platnumz vipi, wamerudisha chenji? Allen Mastori anasema Nasibu Abdul Juma, Juma Lokole ama Juma yupi guys? Star Pesa MC anasema no matter what. Lakini amekuja mwingine anasema Trabu na Trat umesahau, au sio? Yangu kazi ni kuendelea kukujuza update zote ambazo nakuwa nimezipokea na sijawahi kujisahau kukukaribisha kuwa mwanafamilia ya has_billion. Lakini pia asante kwa kuendelea kunisupport na kutupa pia company kwenye update.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ehe, lakini niwaambie watu ambao wanaifuatilia Cutting Master au wanaomfuatilia Cutting Master.
Sekunde moja. Ni confirm kwa sababu tumecheza na unazungumzia Cutting Master.
Kwamba bwana
Hii interview ni ya kwangu, tuanzie hapo. Hii interview ni ya kwangu.
yes. Yes, by the way, Sophie katuingilia tu lakini ni chakwe ya kwetu. Sasa mimi niseme tu kuhusu habari ya Cutting Master kwa sababu nafikiri interview ihusiana na Cutting Master zaidi, si ndio? Mwanangu bwana, 2023 tumejipanga. Tumejipanga, tuko vizuri kwenye mengi, kwenye vingi. Wewe ulikuwa unaulizia habari ya master. Sasa hivi
Nilikuwa nakuulizia issue ya mastaa, ukaribu wako na mastaa unakuwaje? Ndo Sophie Binivup huyu hapa. Ukaribu wako unakuwaje? Nini kinakufanya uwe nao karibu?
kinachofanya nionao karibu, kwanza cha kwanza kazi ambayo nayoifanya kwa sababu mimi ni designer na design vichwa vyao. Ukiachia mbali kazi, pia mimi pia ni moja kati ya ma celebrity pia, usisahau, kwa sababu na support mziki, na support chochote kile, kwa sababu mimi pia na kijiji changu. Unajua mimi na kijiji changu hapa town eh?
Nakubali.
Yani ukizungumzia Cutting Master ni mtu ambaye ana watu wake tayari. Yani kwamba hapa sasa hivi kitokea na kutokea tunataka watu 100 au nataka watu 500 sehemu kwa haraka ya haraka tu, Cutting Master na uwezo wa kukusanyia watu 500 kwa mara moja. Pa.
Wakaja.
Sasa dakika 0 sema
Sasa Cutting, unawezaje kuwahandle hao watu wote?
watu gani?
Hao watu yani una company kubwa sana ya watu na bado unaishi nao poa. Unawezaje? Mbona wengine wanafeli?
Mimi urafiki wangu ni wa biashara, unaelewa? Yani muona kama urafiki mimi na wasanii.
Yeah.
Wasanii mimi siyegombana na msanii. Bro, ukiona mimi nishakuwa na msanii afu nikagombana naye, yeye ndo ana akili.
Ndo mwenye tatizo.
Amezingua yeye, yes. Lakini mimi ni sijai kuaga na msanii nikazingua naye hata mara moja.
Ameloa, hujawahi kuona Cutting anazinguana na mtu yoyote?
Kuhusu nini labda?
Ya chochote kile tu mpaka wakagombana labda.
Na nani agombana?
Na mtu yoyote celebrity mwingine, msanii kama anavyosema.
Sijawahi kusikia wala kuona.
Kabisa.
Mm.
Kwenye ukaribu wako na yeye, kwa sababu ananiambia mpaka simu zinaita mpaka usiku. Hujawahi kuona kuna mtu labda alimkorofisha akapiga simu ovyo, Cutting akafoka? Hamna hizo.
Kawaida tu. Hizo zipo hizo kawaida tu. Hizo mbanga, yani hizo mbanga.
Sijaelewa kwanza.
Ananiambia ni mtu poa sana, yani hanaga matatizo na watu, ndio nikawa najaribu kuuliza.
Yeye mwenyewe namzinguaga.
Ah.
Yaani of course mimi ni mtu poa, lakini mimi mwenyewe namzinguaga. Yaani ukileta mbanga za kimeusho, yani labda umezingua kwenye moja na mbili, maelekezo hayajaenda sawa. Tunafokeana ni kawaida tu, kufokeana, kukasirishana kawaida tu.
Tena tunanuniana wiki.
Tunanunianaga mimi na huyu mbwa. Haki ya Mungu.
Mwenyewe ananipigia simu.
Tutawarekodi mkiwa mmeshikana. Okay, sawa, usicancel.
Mimi namheshimu sana mke wake, mashallah. Nampenda.
Tunaendelea pale kwenye tulikuwa tumeishia wapi? Tumeishia mnanuniana, yes.
Tunanuniana.
Alafu sasa uiondoe mnanuniana kwa sababu gani? Ni mshikaji kama washikaji wengine ambao mnaweza sometimes hasira zinakuja, mnaudhiana, lakini mambo yanaendelea. Tunaendelea, wewe ndio unaendelea kuongea hapo.
Kawaida tu, yani kununiana. Sasa unakuta huyu kuna wakati ana kauswahili fulani, anaweza kupigia simu. Nakuja. Wewe unakaa unamsubiri kama siku ya birthday yake. Mwanangu huwezi amini, nimemsema ngoja usi mwanangu ni msurprise nimtengenezee keki, tukamtengenezea keki hapa hapa.
Hapo ofisini.
Tukatengeneza keki hapa hapa fresh nini bwana. Sophie njoo. Nakuja, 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 nakuja. Nikamwambia wewe fala, hii keki utainywa chai. Ilikuwa surprise lakini ikabidi sio surprise tena. Alinizingua.
Kwa nini Sophie, kwa nini ukuje by the way?
Mm?
Kwa nini ukuje?
Bana vitu vingi.
Bwana mambo, yani kichwa kina vitu vingi. Tayari yani.
Okay, sawa.
Siku ile kichwa changu kilikuwa kiko, nilimwambia nilishampanga.
Yeah.
Ila sisi
Mambo yalikuwa ni mengi. Cutting, by the way, unafanya mambo mengi. Cutting tunaifahamu zaidi kuliko vitu vingine. Kuna project gani zingine ambazo zinakuja maybe zitakukutanisha na kuendelea kuweka karibu na watu wako maarufu akiwemo hata Sophie na watu wengine?
Bro, mna project nyingi lakini mimi project yangu ya kwanza ni kuendelea kunyoa. Lakini ndani katikati kwenye kunyoa ndo kitafanyika kila kitu ambacho kinatakiwa kifanyike. Kama
Yani hapo Mungu anapaanzisha kama source ya vitu vingi.
Yes. Kama kuna biashara yoyote ile nitakuwa tufanye, tutaifanyia, lakini tutakuwa humu kwenye
Mambo mengi. Cutting tunaifahamu zaidi kuliko vitu vingine. Kuna project gani zingine ambazo zinakuja maybe zitakukutanisha na kuendelea kuweka karibu na watu wako maarufu akiwemo hata Sophie na watu wengine?
Bro, mna project nyingi lakini mimi project yangu ya kwanza ni kuendelea kunyoa. Lakini ndani katikati kwenye kunyoa ndo kitafanyika kila kitu ambacho kinatakiwa kifanyike. Kama
Yani hapo Mungu anapaanzisha kama source ya vitu vingi.
Yes. Kama kuna biashara yoyote ile nitakuwa tufanye, tutaifanyia, lakini tutakuwa humu kwenye, kwa sababu kama sasa hivi nina duka la vipodozi bro, nina
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.